Hey, hey, hey guys, welcome back to Brazzlet Empire. Kama mnajua mazee, this one is one of the fastest growing YouTube channels in the internet right now mazee. And I really appreciate mazee the kind of effort mnanipatia with the support mazee. Guys, I cannot take that for granted. You guys are really giving me a head start ahead of the rest mazee. Tumekuwa tukifanya vizuri in terms of views, in terms of everything yenye tunataka mazee, kama subscription, we are moving. So mazee, what I'll say today mazee, thank you guys so much for the kind of support that you're giving me. So mazee, it has been a while mazee kabla tuchapiane hapa YouTube. Imekuwa long mazee, tumekuwa tukifanya fanya vitu za siasa kidogo, tumekuwa in politics mazee, but as you know mazee, lazima tu hunt for content, unaona. Tukakuja kidogo tukaingia ma restaurant tour and bado tutakuja kuwaletea house tours, tutawaletea restaurant tours, beach tours mazee, yote tutakuja kuleta under Brazzlet Empire. So the only thing tunahitaji ufanye ni keep locked mazee, keep on kusubscribe mazee, na keep on the spirit kabisa kabisa. So bado tuna go on with the same same shit mazee, tunazidi kushoot, tunazidi kutafuta content every corner that we can. So leo niko na topic moja moto sana, ngori sana, na najua kama society ina shun away sana kuongea realities, and that's why nilikwambia the only place unaweza pata content legit ni hii. So the way I told you mazee, this is the only channel yenye unapata wasee we are confident enough ku discuss topics zenye wasee wana shun away. Najua as an African, there's one funny thing about this. Like let's say basically, let's be open, African parents wana shun away from talking about sex matters. People are really afraid, not even African parents pekee, the society in general, it stays really away from kuongelea matters to do with sex, matters to do with cheki bedroom issues, unaona. Most of them wanaiona like it's an institution yenye ziko discussed, unaona. But I'm glad to be one of the few YouTubers wenye aliamua sasa yenye wanajua ni aje we shall have to tackle one of these topics, we shall have to tackle these one on one, and that's why wazee leo hapa kwa hii session moja ya Brazzlet Empire tumeamua sasa tunataka tuchapiane. So take your seats and let us start this discussing about this in particular, mtu yangu sasa. So just take your back seat kama uko pale kejani, kama uko pale kwa mti mazee na uko na internet, let's interact right now. Remember the hashtag ni moja, Brazzlet Empire. Unafika pale una subscribe, kuna kabell pale juu kwa YouTube, ukienda that bell you just press at it, hiyo the subscription bell, and then you give me a subscription. So we are going to start today. Mazee, kuna topic moja moto moto sana na nataka tuchapiane about it, na watu wengi wata attest, wata agree na mimi that whatever I'm saying is real. There's this notion yenye wasee wako nayo, pressure mazee, performance ya bedroom mazee, inaitwa bedroom performance, eh? Sexual performance among the youth mazee, and even among the middle aged people. Hiyo ni kitu ina affect society in general. So mazee, I believe most of you mmeenda into the internet, particularly hizi zile tuingie kwa news channels ama newsrooms kama Citizen, NTV, no, hizi unazipata kwa hizi blogging sites kama Tuko. Ukienda Tuko unaweza ipata. You can tell me the rest. Kuna those blogging sites, Opera Mini pale juu, ni Opera Mini ama I don't know. I don't know if ni Opera Mini, but ukienda pale kwa hizo blogging sites unakuja unazipata. So guys mazee, I believe wengi wenyu mmekutana na these situations whereby unapata unasikia a certain man was found in a bar or a lodging, huyu jamaa amekufa out of mazee ile act ya sexual act, unajua. And wakifanya research vizuri unapata around the house or around that room, kwa hiyo area yenye ana maintain, unapata kuna blue pills. When I talk about blue pills, I hope wengi wenyu mnaelewa. Unapata kuna Viagra pale, unapata maybe alikuwa amejidunga some concoction so that anaweza boost libido yake. Guys mazee, there's one thing nataka kuambia. If there's one thing as a man you can never do, you can never control a woman who does not want to be controlled. Hiyo number one. And you can never satisfy what women want. Nobody knows actually kitu yenye mwanamke anataka hii dunia. Nobody knows whatever a woman wants. So There is this notion unapata watu wametoka, like, right now there are a lot of sites in the internet, there are a lot of sites in the internet zenye zina show porn, and you know porn is harmful. It's harmful to people because actually, like, that one is an unrealistic, kama nitasema it's a world whereby people are living on drugs, people are living on unrealistic things that cannot happen, unacheki? So pale unapata Mori anaona ni aje somebody in porn anaweza perform for one hour, unajua. So the same lady was watched that anataka kuimplement the same factor, anataka kuimplement the same idea into her man's life, unaona? So hii kitu inakuja inapiga ule boy child pressure. All of a sudden unasikia ni aje Mori amefika pale chemist tena, anafikanga magizani, ampiga hood yake mpaka hapa, cheki ni aje, unasikia amefika hapa, anaambia mtu wa chemist, unajua ni aje, I need sex boosting drugs, unacheki? Kidogo kidogo anabambiwa the grass zake, not knowing mazee these drugs zinakuja interfere na blood pressure yako, whereby because unajua sex ina happen in such a way that the blood pressure, when ukiona hiyo sexual urge, the blood pressure comes from the almost the whole system, inakuja as a man, inakuja inakuwa piled in your sexual organ, that is your penis. Hapo ndio unakuja unapata blood imepile hapo. So when you take this sexual boosting pills, utapata sometimes effects zinaweza kuwa adverse. Unaweza pata the blood pressure inakuja inakuwa mob kwa hizi vascular nerves hapo, unajua. Unapata either sometimes unasikia incidences mtu alibust, nini, the veins zilibust, unacheki? Ama unapata he overdid his part mpaka ikafika mahali the lady could not take it anymore. So unajua ukitolewa before the pressure yenye imekuwa caused na hizo drugs imekuwa satisfied, actually utakuja kupata adverse effect. So unaona, cheki, unacheki, that's one way unapata msee anakuwa affected na social pressure mazee. Unakuja pale, mtu wangu, at the end of the day umejicheki, do zako zimeenda. Kitu ya pili mazee, either una lose health ama una lose your manhood for good, because why? Ulitaka kuimpress them mazee. Morio, take hold mazee, take charge of your life, mtu wangu, unacheki? Like, know your worth mazee, unajua. It's not all about sex solo mazee. It's not, no, it's not all about kuimpress madem particularly, unacheki bros? Because tukisema tunataka kuanza kuimpress maumbusi peke yake, mtu yangu, yeah, then I believe mazee it will be very tough for us, because actually nobody knows what a woman wants, unajua, unacheki? Unakuja site unapata kuna hii pressure mingi, a man should have a big dick, unajua, a man should have a big penis or big cucumber, unajua. They don't refute mazee, umesema hivyo. Kwa sasa mbona ipige boy child pressure, ikupige pressure boy child to an extent that unaenda kuchukua? Juzi juzi hapa imekuwa kwa news, niliona, was it in Mumias? I think it was in Mumias. A certain guy took that medicine and unfortunately his thing could not have stopped growing. Sijui kama mlisoma hiyo, ilikuwa kwa Tuko News. So his sexual organ iliendelea kugrow past the expectation yenye I think huyo fake doctor alikuwa amemwambia, unacheki? So unaona such incidences mazee, hata kubali mazee, maboychild mna lose lives because of such petty things, unacheki? Unaona, take hold of yourself mazee, know your worth mazee. No, mimi mazee, I'm in this relationship because of this and this mazee. Unajua, the only problem is that people are not here talking out about these issues mazee, na hizi ni issues zina happen kwa society, my dears, unacheki? Hizi ni issues zina happen mazee. Most of you unaona men are really dying out here because of depression mazee. Unaambiwa yeye unafaa kwenda karaundi karibu nne tano. Who said that? Who came with the manual mazee? Wacha niwaambie mazee, mademu ache kuwekea pressure in such a way that hadi unapata boychild sasa mazee hana that tasimaniaje, hana ile confidence ya mwenyewe kujiaminia tu aseme ni aje, I can do this and this, unacheki? Lazima atakuja pale atafute boosters mazee. For instance, tuseme tu for example, sahii hii YouTube video ikienda viral and then mimi mwenyewe nisimame hapa niseme niaje, if you take a packet of milk you'll be able to perform sexually vizuri. Wewe utaona adverse effect mazee, maboy watakimbia kwa shelf pale, they are picking all those things like in the hope that they are going to satisfy their, tutasemaje, wanaenda kusatisfy their controllers, because women wamekuja to take control of the society baya sana. So unacheki? So guys mazee, What I can tell you mazee, don't bow down to that pressure mazee. Don't bow down to that pressure. Actually pressure mademi na waste mazee. Unacheki. I'm not saying mazee that you should not perform well sexually, lakini what I can tell you guys, don't bow down to that pressure. Anyway, it's always nice mazee having you guys. Any topic yenye nitatafuta wasee tuangalie on set mazee to discuss. Anyway, till next time mazee, keep it locked at Brazzlet Empire. Keep on subscribing, liking and commenting. Thank you so much guys. Tunafunga session kujiangalia kidogo kwa mirror kabisa.